You Jesus. Nikusalimu katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Nataka kuweza kuja live for live video. Wewe ambaye unanitazama, you can comment, you can like and share that video katika jina la Yesu Kristo. Na kabla tuweze kuendelea, kuna wimbo na ningependa niweze kuwekewa na my DJ katika jina la Yesu, na tutabarikiwa tuweze kusifu tu dakika kidogo, alafu tuendelee. Thank you, tuwekee tafadhali. Amen.
Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ.
Teithagia ngoro yakwa rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega.
Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi,
Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Makofi kwake Yesu, wewe unayenitazama, twende. Ai, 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 ai. Makofi ya juu. Iliyokoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega.
Ndambarĩria moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe, njanĩrĩre ciigue
Ndũrĩrĩ ciothe nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mariganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Ai, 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 ai. Twende, 1, 2, 3, twende. Amen. Barikiwa sana. Nataka kuweza kukuletea neno la Mungu kwa sababu naamini umebarikiwa na huo wimbo katika jina la Yesu Kristo. Na mada ya neno la masaa haya ama siku ya leo ni that God will remember you. God will remember you. Mpendo wa Mungu, yaweza kuwa uko katika hali ambayo umesahaulika, uko katika hali ambayo hakuna mtu anakutaka, hakuna mtu anayekukumbuka. Wakati huu hata marafiki zako wamekuachilia, marafiki zako wamekusahau, hakuna mtu ambaye anataka stori zako ama hadithi zako. Ukijaribu kuwapigia simu, hakuna mtu ambaye anachukua simu yako. Wengine wako na madeni, lakini hakuna mtu ambaye anakumbuka. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba God will remember you. Mpendo wa Mungu, yaweza kuwa hata watu weni wamekusahau. Na I believe that there are people, na hisi ya kwamba there are people who are in a situation that they require people who will comfort them, people will be with them, lakini watu wamewasahau, watu wamewaachilia. Nataka tuweze kusoma neno la Mungu kwa dakika 10 kisha tuweze kufunga. In the book of Genesis chapter 40, Genesis chapter 40 from verse 6. Genesis chapter 40, hapo ndipo nataka tuweze kusoma Genesis chapter 40 from verse 6. Mpendo wa Mungu, God will remember you. Hallelujah. God will remember you. Wakati huu ambao ni mgumu, God will remember you. Wakati huu ambao hakuna hata jamii zenu, hakuna mtu anakukumbuka, Mungu atakukumbuka. Reke andũ mariganĩrwo nĩwe, but God is there to remember you. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Samueli wa kwanza, utapata wakati Samueli alienda katika nyumba ya Jesse akaweze kumwagilia mafuta mfalme ambaye Mungu amechagua. David was not there. Na Jesse akaambiwa kwamba niletee watoto wako wote. Sikiliza vizuri, akaambiwa niletee watoto wako wote, lakini yeye akaleta watoto 7, na and the eighth child ndiye ambaye, and the eighth person ndiye mtu ambaye Mungu alikuwa amechagua kuwa mfalme, na akawa Alitumwa kwenda kuchunga kondoo za baba yake. But listen, God remembered him even though he was in the wilderness, even though he was there suffering, even though he was there, no one to support him, no one to help him, God remembered him. Listen, yaweza kuwa uko katika hali ya kiangazi, hali ambayo hakuna mtu ambaye ako upande wako. But listen to this message, God is going to remember you. Let people forget about you, but there is one in heaven who have remembered you. In the book of Genesis chapter 40, from verse 6 to 15 and verse 23. Genesis chapter 40 from verse 6 to 15, Biblia inasema, and Joseph came in unto them in the morning and looked upon them, and behold, they were sad. And he asked Pharaoh's officers who were with him in the ward of the Lord's house, saying, Wherefore you look you so sadly today? And they said unto him, We have dreamed a dream, and there is no interpreter of it. And Joseph said unto them, Do not interpretations belong to God? Tell me them, I pray you. And the chief butler told him, he told his dream to Joseph and said to him, In my dream, behold, a vine was before me, and in the vine were three branches, and it was as though it budded, and her blossoms shot forth, and the clusters thereof brought forth ripe grapes. And Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them in the Pharaoh's cup, and I gave the cup into the Pharaoh's hand. And Joseph said unto him, This is the interpretation of it. The three branches are 3 days. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up your head and restore you unto your place, and you shall deliver Pharaoh's cup into his hand after the former manner when you were his butler. Verse 23. Verse 23. Verse 14, sorry. But think on me when it shall be well with you, and show kindness, I pray you, unto me, and make mention of me unto Pharaoh, and bring me out of this house. For indeed I was stolen away out of the land of the Hebrews. And here also have I done nothing that they should put me into the dungeon. Verse 23, this is what the Bible says. Yet did not the chief butler remember Joseph, but forgot him. Sikiliza mpendo wa Mungu, kuna huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, ameuzwa na ndugu zake na ameenda katika nyumba ya mfalme ili akaweze kuwa a slave pale pale. Lakini maandiko inasema alipokuwa katika nyumba ya mfalme, everyone knows what happened. Ukisoma vizuri from chapter 39 ukianzia pale utasoma what happened. Maandiko inasema ya kwamba naye Yosefu akatiwa korokoroni, akatiwa jela na wale waliofungwa naye. Lakini Biblia inasema ya kwamba but God was with Joseph. May God be with you in this time of trouble. May God be with you in this time of pain. May God be with you in this time of lack. Mungu akawe pamoja naye kuna wewe katika jina la Yesu. May God be with your family. May God be with your father. May God be with your parents. May God be with your children. Even everyone who is watching, may God be with you wherever you are, wherever you are watching from. May God be with you. Kwa sababu Yosefu alipotiwa pale na Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, maandiko inasema ya kwamba Yosefu akafanyiwa kuwa kiongozi wa ile jela, akawa kiongozi. Na one day, one morning aliporauka akapata wawili ambao walikuwa na huzuni, and one of them was a chief butler ambao walitiwa jela pamoja na yeye. Na maandiko inasema ya kwamba he had a dream, akauliza nieleze ndoto ni nini, naye alipomuelezea, maandiko inasema ya kwamba verse 14, Joseph akaambia yule jamaa, but think on me when it shall be well with you, unikumbuke usije ukanisahau utakapoingia mahali pale. Sikiliza vile Biblia inasema ya kwamba verse 23, yule mtu alipowekwa pale, alipotolewa akarejeshwa katika nyumba ya mfalme. Verse 23 maandiko inasema, yet did not the chief butler remember Joseph but forgot him. Alipomsahau, God will never forget his people. God will not forget those who trust in him. Kwa sababu Yosefu alibaki pale korokoroni, hata kama chief butler ameweza kurejeshwa kazini akaweze kuendelea na kazi yake, maandiko inasema ya kwamba verse 23, yule chief butler akamsahau. But chapter 40, chapter 41, Farao akaota ndoto, Mungu atafanya watu ambao Usahaulike. Mungu atafanya kutokee jambo ili wakati ambao umesahaulika waweze kukumbuka, waweze kumbuka ya kwamba kuna mtu ako mahali ambaye alinisaidia. May God transform everything. May God akafanya mambo ikatimbuke, mambo ikabadilike ili ukakumbuke. Ukisoma vizuri in the book of Judges chapter 11 from verse 1, maandiko inasema ya kwamba there was a man called Jephthah and God was with Jephthah. Na alipofukuzwa kwa sababu ndugu zake they had a meeting, wakasema ya kwamba this man atakuja kurithi, but he was not going to reign in his family. Lakini maandiko inasema Mungu akafanya kutokea vita, na kulipotokea vita in the book of Judges chapter 11 from verse 1 utapata pale kulipotokea vita, maandiko inasema ya kwamba wakaketi chini tena wakakubaliana. Listen, watu watakukumbuka kwa sababu maandiko inasema wakakumbuka Jephthah. May God make those who have forgotten to remember you katika jina la Yesu. Nataka niweze kukuombea na utakumbukwa. Mungu atakukumbuka. Mungu atafanya hapo kazini umesahaulika ukumbukwe. Wewe ambaye umefutwa kazi unayetazama hii video, watu wenu wamefutwa kazi, labda babako amefutwa kazi, mama yako amefutwa kazi, ndugu yako amefutwa kazi, dadako amefutwa kazi. Sasa mpigie simu mwambie Mungu atakukumbuka. This is the message I'm delivering to you today. I release the Spirit of God. Utakapoambia mtu Mungu atakukumbuka, kukawe na jambo litakalotendeka la maajabu, jambo la kiajabu, jambo la ambalo sio la kawaida. May God make those who have forgotten to remember you katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, I thank you kwa sababu ya mtazamaji ambaye anatazama, anaomba Mungu mkumbuke. Mungu tazama, amesahaulika na familia yao, amesahaulika na watu wao, kama vile Yosef alikuwa amesahaulika na alisahaulika ni babake alipouzwa, alisahaulika na ndugu zake alipouzwa, but God, you are with him. Ulipomkumbuka mambo ikabadilika. May God remember this man, remember this woman, this young man, this young woman who is watching this video. Ukamkumbuke katika jina la Yesu Kristo, twaomba na hata kuamini. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Mungu awe pamoja na wewe na aweze kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.